Kila mtu na maisha yake. Oh, mzee Kingwendu kila siku anacheza bao. Oh, mzee Kingwendu kila siku anacheza drafti. Akirudi nyumbani na mihela kibao. Yeah, bebe nangu. Kila mtu na maisha yake, usini discussion. Unasema 200?
200 mzee wangu.
Ashika kaela. Si 200 kaka kaela.
Haya, nashukuru mzee. 200 tu mzee wangu.
Basi sawa kata kaela kako.
Hakuna kingine unachochukua mzee wangu?
Hapana, ni haka kaembe tu bwana mkubwa, kaembe kanatosha mo.
Ah, mzee wangu chenji sasa hivi asubuhi sijui nitapata wapi?
Yeah. Baba wewe change baba, tafuta tafuta tu kaombe ombe, sina haraka baba yangu.
Ngoja niangalie kwanza kama nitapata.
Angalia angalia tu ka change. Genge kubwa namna hiyo ukose ka change yeah.
Ngoja niangalie mzee.
Genge lote hili limejaa amo kabisa, limeshamili genge, maana yamo na kila kitu.
Sawa sawa.
Unapiga hela kishenzi. Sasa change kapata kweli. Umepata change?
Chenji nimepata mzee wangu.
Nimekwambia genge kubwa hili huwezi kukosa ka change bebe nangu ye.
Ni kweli kabisa.
Haya sasa 10,000 tu kata kahela kako.
Ulitoa bei gani vile? 10,000 eh? Haya mzee wangu, chenji hapa mzee wangu.
Ndio change kangu.
Enje mzee wangu.
Asante. Ubarikiwe sana bwana.
Asante mzee wangu.
Okay, pamoja sana.
Karibu sana mzee wangu.
Okay, pamoja sana.
Karibu sana mzee wangu.
Ubarikiwe kwa kweli ye.
Nashukuru baba.
Ila bebe nangu.
Haya baba.
Ila kwa kweli. Hongera sana.
Nashukuru mzee wangu. Haya wazee wengine wakarimu hao. Haya ndio mambo ya biashara. Biashara inatakiwa ukarimu bwana. Sio biashara unakunja roho, jicho kubwa kama mbilimbi. Ya nini? Mambo hataki hivyo. Mambo gani haya? Hizi taka inabidi nizizoe, sijui mzee taka yuko wapi. Sema sio mbaya. We Mushe! Mushe!
Mama mdogo.
Njoo fasa.
Mama mdogo.
Pesa kachukua nani humu?
Sijachukua hela mimi.
Unasema?
Sijachukua hela.
Hujamwona mtu yote kuingia humu ndani?
Sijamuona yoyote yule.
Kweli kabisa mwanangu.
Kweli.
Ah, basi nenda kacheze. Kama mtoto hajaingia humu ndani, atakuwa amechukua nani? Alafu ndio msingi wangu jamani.
Biashara nzuri lakini ukifumaniwa sasa. Utakiona cha mtema kuni. Okay. Pale kwenye lile genge kule bwana mdogo Lasi yule nimefanikiwa. Yaani jana mambo mazuri. Nimekula kuku kama kawaida yangu. Ila kwa kweli. Sasa leo nilenge wapi leo? Hapa naona kuna duka la dawa. Pale pana bucha. Kwenye bucha kule noma kule. Bucha iwezekana ukimpa teni Msimbazi na nyama kilo 1 8,000. Maisha sio. Sasa duka la dawa mimi naumwa. Kwenye duka la dawa pale sasa najiuliza naumwa. Naingiaje pale? Ah. Dawa ya maumivu, ukachukua vidonge vya maumivu. 500. Nikitoa buku 10 sana ulishachange kama kawaida. Okay. Pale ndo penyewe pale. Ujanja bwana kujiongeza tu. Na kaka mtu mzima kama zindiko maisha yaendi. Mjini mipango. Ukiwa tauni hapo mwanawani mipango, napanga mipango kwa raha zako. Bila hivi je, bebe nango utadharaulika. Hata mtoto mdogo atakudharau. Wengine wana issue zao wanalima, wengine walinzi, na sisi wengine tuna issue zetu za kiujanja ujanja na maisha yanaendelea. Je, ila kwa kweli, kwani ni duka la dawa nikanunua dawa za maumivu. Maisha mipango na kuishi mjini, maisha mipango. Kama una mipango unarudi shamba kulima. Na ukienda shamba kulima unazidi kuzeeka. Kuzeeka mara huu chuma nitolee ushafariki dunia.
Dukani. Dogo yupo.
Daktari.
Yukuja.
Karibu.
Ye, odi daktari mwenzako naumwa.
Karibu babangu, pole sana.
Haki ya Mungu.
Pole.
Habari za kazi daktari wangu.
Nzuri.
Hujambo?
Sijambo, shikamoo.
Marahaba.
Unasumbuliwa na nini babangu?
Mwanangu, basi nafima unaumwa sana, maumivu. Naona kichwa kinanigonga, kipanda uso. Umeona eh? Nataka dawa za maumivu.
Joto. Joto halijanani sana.
Joto hata la kawaida.
La kawaida.
Nataka dawa za maumivu tu mama.
Sasa tungekupima kwanza pressure.
Uende nikana pressure eh? Daktari kweli nakuamini. Haya nipime. Vipimo si unavyo?
Vipo,
Kweli. Haya.
ngoja kwanza nikupime pressure.
Hiyo ndo ya pressure. Basi mama inatosha. Asante mama. Pressure mimi hata sinaga pressure mamangu. Nipe tu vidonge vya maumivu.
Ni vizuri ukapima ujue unasumbuliwa na nini.
Nijue afya yangu eh. Haya mama. Lakini mama usipate shida, usinipime. Mungu bado ananilinda, usijali. Wewe nipe tu vidonge vya maumivu. Bei gani?
Bado 500.
500. Nipe vidonge vya maumivu mama, no problem. Yaani mama kichwa kinanigonga mama.
500.
500?
Lakini hali ikizidi kuwa mbaya, naomba uende hospitali.
Sawa mama. Jamani daktari wangu, una ushauri mzuri wewe mama.
2 mara 3.
Ndo bei gani umesema?
500.
Basi mama usijali. Umesema shilingi 500.
500. Mbona hela yenyewe kubwa sana?
Mama, nitafanya nini? Mimi natembea na mihela mikubwa mikubwa mamangu. Mimi na mihela mikubwa mikubwa.
Sijui change itakuwepo.
Angalia angalia.
Yaani ndio umenikuombea change zangu zote babangu.
Utafanyaje sasa?
Haya, hii hapa.
Umesema shilingi 500?
Jesus is Lord.
500. Na dawa hizi hapa.
Haya.
Pole sana babangu.
Ubarikiwe sana.
Amina, asante kushukuru. Naugua pole.
Haya na wewe pia.
Haya, karibu tena.
Ila ndo sijakuuliza jina sasa sisi nitafanyaje? Naweza kukutana barabarani halafu nikauliza huyu mtoto nilimuonaga wapi vile anaitwa nani?
Mimi naitwa Belina.
Ah, Belina. Umefaulu udaktari, umesomea sana sayansi eh?
Kabisa.
Hongera sana Belina.
Haya, asante, karibu.
Haya basi niko na vipi nitaenda hospitali.
Haya.
Maumivu yakizidi.
Haina shida, karibu.
Okay. Basi ubarikiwe sana mama. Maumivu yakizidi nitaenda kumuona daktari sawa? Okay, ubarikiwe.
Nimechoka. Ngoja nichukue nikanunue maji. Mungu wangu. Hela zimeenda wapi? Tamwambia nini mimi Damanka jamani? Mungu we. Hajaingia mtu yoyote zaidi ya yule mzee. Hela zitakuwa zimeenda wapi jamani? Kazi sina mimi. Mungu we. Jamani. Oh.
Vijana habari zenu? Mpo na? Ndio. Huyu eti vijana, no salari. Eti vijana, huyu mwenye muuza duka yuko wapi?
Mimi hapa.
Basi nahitaji mahitaji kidogo.
Au sio? Karibu mzee nikuhudumie.
Asante sana.
Karibu sana.
Okay. Una mahitaji yote?
Karibu mzee. Ah, wewe sema tu mzee unataka nini kuhudumie?
Okay. Sasa bwana, una vinywaji kama kawaida.
Ndio. Viko vingi.
Basi nipe kinywaji chochote kile.
Cha baridi au cha moto?
Mimi nipe cha moto.
Cha moto eh?
Maana cha baridi ni alimonia.
Au sio mzee? Unajua jua kali.
Ndio sana. Nipatie bwana.
Ngoja nikuchagulie kinywaji kizuri.
Okay.
Nafikiri juisi ya matunda itakuwa inakufaa. Hivi.
Ndio yenyewe. Si embe hii.
Hii embe. Ndio.
Okay. Na shilingi ngapi baba hii?
Hii buku.
1000.
Ndio 1000 tu.
Okay, haina shida. Haya baba.
Au sio? Au sijali.
Nipe kachenji kangu. Unajua bwana jua linawaka sana. Halafu tena sometimes sio kwamba dokta akwambie kula matunda na nini, unajiongeza ongeza kidogo na juisi juisi.
Ah, mzee chenchi yetu hii hapa.
Ni kwa bei gani vile 5,000?
5,000.
5,000. Kwa hiyo ndio chenji imerudi chenji. Umenisha sawa sawa kabisa eh?
Sawa sawa.
Umenipa 5,000, chenchi yako ni shilingi 4,000. Hichi kinywaji ni shilingi 1,000 mzee wangu.
Take away. Kweli wewe mua. Haina shida.
Au sio mzee wangu? Karibu sana mzee wangu.
Kweli wewe mua, nakuaminia. Uko vizuri.
Au sio?
Wewe unatokea Kigoma?
Kwa Kigoma.
Kigoma kule Kasulu.
Kasulu. Kwa Zitto Kabwe huko. Kwa kina Mpango.
Kwa na Diamond huko.
Kwa watu mipango na Diamond kina Alikiba huko.
Kweli wewe mua.
Mzee.
Basi haya bwana.
Au sio? Karibu tena mzee wangu. Au unataka nikuongeze kitu gani tena?
Haina muda mwisho rudisha change kamili, haina shida.
Au sio?
Haina shida.
Haya, karibu sana mzee wangu.
Haya bwana mua poa.
Au sio?
Wewe dogo uko vizuri.
Karibu sana.
Okay, haina shida.
Haya.
Kweli mua. Jamani, jua linawaka jamani. Jamani mwaka huu jua kali jamani. Yeah. Ndani ya mulaliki usiku joto mtindo mmoja. Hilo feni lenyewe linaleta joto. Sasa nikae hapa nihesabu mafao yangu. Mjini maisha bwana, mjini akili. Ukiishi tauni lazima uwe mjanja mjanja fulani. Kinyume cha hapo mji utakushinda. Yeah, ila kwa kweli mjini maisha bwana. Mjini kuhangaika. Kama huwezi kutumia plani B mjini, huwezi ukaishi. Sasa hizi hela kwanza nizipangie bajeti mapema. Pesa hizi nisije nikazichezea chezea, si mademu mademu. Mimi sio kwanza sio mtu wa mademu. Pesa zangu sasa hivi nizihesabu vizuri, kwanza nikanunue gari. Yaani tafute gari kwanza ya kutembelea nzuri kali kali kwa raha zangu, alafu nikajenge kijumba changu cha South Africa. Yeah, yani weke msauzi. Yeah, ila kwa kweli. Ila kwa kweli. Kwa Kingwendu kuta anacheza bao. Kingwendu anacheza draft. Hela anazipata wapi? Kila mtu na akili yake. Bebe nangu. Ona mafao hayo. Watu tunajua kuna nini? Ona mafao hayo. Kwa kweli.
Funke!
Mama yangu. Majani. Ya Mungu. Mwizi kaibiwa. Hapo hata kwa ulimua hivi.